Nilikuletea taarifa juu ya rais wa Ukraine ambaye amesema hawawezi kuendelea na vita bila ya misaada ya madola magharibi. Na huu ni ukiri wa wazi wa Volodymyr Zelensky kwamba jeshi lake litalazimika kujiondoa na kuachana na vita endapo washirika wa magharibi wataacha kuisaidia Kiev. Kumbuka anazungumza hayo, lakini vita bado pia vinaendelea katika maeneo mbalimbali ndani ya taifa lake la Ukraine. Lakini pia Volodymyr Zelensky ameeleza namna ambavyo sasa hivi kuna vuguvugu ambalo linafadhiliwa na Urusi kwa mujibu wa chunguzi zake ili kuweza kumpindua madarakani. Na kumbuka, endapo Volodymyr Zelensky atapinduliwa madarakani, basi kitakachoibuka ni kwamba itakuwa ni mwisho wa vita vya Urusi dhidi ya Ukraine na itakuwa ni ushindi wa taifa la Urusi. Kumbuka sasa hivi Ukraine ana survive kwenye vita hivi ni kwa sababu ya nguvu anayopata kutoka kwenye mataifa ya magharibi. Ndio maana kuna kuwa na ushindani wa hapa na pale wa kisilaha na mengineyo mengi. Lakini mataifa ya magharibi yakipunguza nguvu au ushawishi wao wa kupeleka misaada ya silaha, misaada ya tunazungumzia vyakula na mitambo mingineyo, basi Ukraine ni taifa ambalo litashake kivita. Kwa sababu gani? Sasa hivi ninavyozungumza pia upo mgogoro baina ya Rais Volodymyr Zelensky pamoja na kamanda wake wa majeshi, namzungumzia Zaluzhny, ambaye wanabishana. Kikubwa ni kwamba wako askari ambao wanapelekwa Ukraine, hao ni kufuatia hamasisho ambalo lilifanyika kwenye taifa hilo la kuwachukua wanaume kuwapeleka, na hawana mafunzo. Sasa amri iliyoko, wale ambao hawana mafunzo wanapelekwa kukaa mstari wa mbele katika mashambulizi haya ya vita, kwa inapelekea vifo kwa vingi. Ndio maana nimekuwa nikikuletea ripoti mbalimbali za vita vya Urusi dhidi ya Ukraine. Unasikia askari 50, askari 20, askari 500 wamefariki, askari 200 wamejeruhiwa. Ni kwa sababu wale ni askari ambao hawana mafunzo, na wale ambao walikuwa ni wabobezi walikuwa mstari wa mbele wamechukuliwa, wamepelekwa kwenye mataifa ya Poland huko, mataifa Denmark, mataifa ya Ujerumani kwenda kufunzwa namna ya kutumia ndege za F-16. Lakini pia ni kudokeze lingine katika kufunzwa huko namna ya kutumia ndege za F-16, kuna jambo nimekuja kuligundua. Volodymyr Zelensky anasema kuna ndege ambazo wamekabidhiwa, wanaambiwa ni F-16, lakini ni version ya zamani ambayo haiwezi kupambana na version ya sasa ya majeshi ya Urusi. Kwa hiyo anataka apewe ile quality bora ili aweze kupambana na ndege za SU za taifa la Urusi, kwa sababu inaonekana F-16 ambazo alipewa yeye inaonekana ni ile mfumo wa zamani ambao haujaboreshwa. Kwa hiyo yote kwa yote hayo yanaendelea kwa namna moja namna nyingine katika vita hivi vya Urusi dhidi ya Ukraine. Sasa nikwambie, je, kuna madhara gani mara baada ya kukiri kwa rais wa Ukraine juu ya nafasi muhimu ya msaada wa nchi za magharibi zikiongozwa na Marekani kwenye kuendeleza vita vya Ukraine na Russia na kulazimika Kiev kujiondoa katika vita hivyo ikiwa misaada hiyo itasitishwa? Ni kwamba jambo linaonyesha hivi, taifa la Ukraine limeelemewa na vita hivi. Ni kwa sababu wameingia kwenye vita wakiwa bado hawajajipanga, tofauti na taifa la Urusi ambalo lilishiriki kwenye vita hivi likiwa limejipanga tayari, ikidaiwa kuanzia mwaka wa 2014, 16, 17, 18, 19, 2020, 2021, 22 hadi 2022 Februari wanapokuja kuingia kwenye vita hivi. Kwa hiyo kuna uwezekano kukawa na mwendelezo mkubwa wa umwagikaji damu nchini Ukraine, na hii ni kufuatia vifo vile vya askari ambao wanawekwa mstari wa mbele. Wako ambao wametoroka. Kwa mfano, BBC wameripoti kwamba takriban askari zaidi ya 14,000 wa taifa la Ukraine ambao walikamatwa au walichukuliwa kwenye lile hamasisho lililofanywa na jeshi la Ukraine, wale wametoroka wakaenda kwenye nchi za jirani, ikiwa na maana ya kwamba kuna wengine wanatoroka wanakimbia uwanja wa vita, na hii ni kwa ajili ya maisha yao, lakini wapo wengine ambao wao hawakimbii uwanja wa kivita, lakini wanajisalimisha. Na ndio maana Sergei Shoigu, waziri wa ulinzi wa taifa la Urusi, alisema kwamba wapo askari ambao wamejisalimisha na wanasema hali ni mbaya kwa upande wao wa Ukraine, na hii ni kwa sababu ya kulazimishwa, kufosiwa. Kwa hiyo yote kwa yote, hii ni maneno ya nje, lakini tukirudi kwenye upande wa tekniki za vita kwa namna ambavyo zilivyo, basi majenerali pande zote mbili watakuwa wanatafakari. Kumbuka Urusi kile ambacho walikuwa wanakitaka Amekwisha kipata, sasa hivi anakilinda, na hii ni mara baada ya Ukraine kuamua kufight naye ili kuweza kurudisha majimbo ambayo Urusi aliyatoa, ikiwa ni target yake ya kwanza. Lakini pia zipo juhudi zinafanywa na mataifa mbalimbali ikiongozwa na taifa la China la kuhakikisha basi amani na kuwepo baina ya taifa la Ukraine na taifa la Urusi. Lakini inaonekana Marekani kuna faida anapata kufuatia vita hivi, na hii ni kwa sababu kwa namna ambavyo Marekani anaendelea kupambana na taifa la Urusi, basi yeye kibiashara anaendelea kukua, na hivi karibuni zipo au vikwazo vipya vitatangazwa na taifa la Marekani. Nikujuze tena, vipo vikwazo vipya vikwazo vingine tena vitatangazwa, itakuwa ni nyongeza vikwazo Marekani atavitangaza wakishirikiana na NATO kwa ajili ya Urusi. Na hii moja kwa moja kuna vyombo vya habari vitazuiwa, lakini pia kuna majenerali mmoja mmoja nao pia watawekewa vikwazo wasiweze kufanya chochote na mengineyo mengi. Lakini pia zile fedha nyingi ambazo Urusi zimezuiwa kwenye mabenki za Urusi kupitia mfumo wa SWIFT, ni kwamba zile fedha NATO wenyewe wamependekeza zile fedha zitumike kuiboresha tena Ukraine, kuijenga upya Ukraine. Swali, je, wanachama wote wataridhia? Kwa sababu sasa hivi tayari kuna mipaka ilivyo pale. Kwa hiyo huu ni uchambuzi tu kwa uchache nimeweza kukusogezea. Sasa turudi katika uwanja wa kivita kuendelea kutizama yale ambayo yanaendelea. Urusi imerusha ndege 38 zisizokuwa na rubani Ukraine. Jeshi la anga la Ukraine limesema Urusi imerusha ndege 38 zisizokuwa na rubani kuelekea nchini humo usiku kucha, hiyo ikiwa ni idadi kubwa zaidi ya mashambulizi ya drone kuripotiwa kwenye kipindi cha zaidi ya wiki 6. Ukraine lakini imesema imefanikiwa kuharibu droni chache za kamikaze zilizorushwa na Urusi. Jeshi la Ukraine limeendelea kusema kiwanda kimoja cha nishati kimeshambuliwa kusini mwa Odessa, moto uliozuka ulizimwa kwa haraka. Wizara ya Ulinzi ya Urusi imesema pia kwamba imeidungua droni ya Ukraine kwenye eneo la mpakani la Bryansk. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky anasema anatarajia Urusi izidi kuishambulia miundombinu yake ya nishati kwa ajili ya kulemaza usambazaji wa umeme na joto majumbani katika miezi ya majira ya baridi. Kwingineko, vikosi vya Ukraine vimefanya operesheni iliyofaulu huko Dnipro. Jeshi la wanamaji la Ukraine limesema kwamba vikosi vyake vimefanya misururu ya mashambulizi kwenye ukingo wa mashariki wa mto Dnipro unaokaliwa na Urusi karibu na mji wa kusini mwa Kherson. Kupitia taarifa iliyochapishwa kwenye mtandao wa kijamii, wanajeshi hao wa majini wameongeza kuwa vikosi vyao vimefanikiwa kupiga hatua mbele katika maeneo kadhaa. Mapema wiki hii, Andriy Yermak, mkuu wa ofisi ya rais wa Ukraine, alisema wanajeshi wa Ukraine wanafanya kazi ya kuwaondoa wanajeshi wa Urusi na zana za kivita katika rasi ya Crimea na wameshafanikiwa ukubwa wa asilimia 70 katika rasi hiyo. Mafanikio ya vikosi vya Ukraine kwenye eneo la Kherson yanakuja baada ya miezi kadhaa ya operation ya kuvikabili vikosi vya Urusi kusini mashariki na mashariki ya nchi hiyo. Vikosi vya Ukraine vinasema kuwa vilifanya operation zilizofaulu kwenye ukingo wa mashariki wa Dnipro. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Sasa hebu tutizame safari ya rais wa China nchini Marekani. Je, wengi wanasema China anafanya usaliti kwa taifa la Urusi ambaye ni mshirika wake wa karibu. Lakini je, Marekani itafaulu katika kumzunguka Urusi? Lakini je, China ni kichwa cha wenda wazimu? Rais Xi Jinping wa China amesisitiza katika mazungumzo yake na Rais Joe Biden wa Marekani katika mji wa San Francisco katika jimbo la California kwamba Beijing na Washington zinapaswa kufanya juhudi za kutatua itilafu kubwa zilizopo baina yao. Kila upande uheshimu mistari miekundu na kanuni za upande wa pili na zijiepushe na hatua za kichochezi. Katika mazungumzo hayo, Rais Xi Jinping amesema anatarajia kuwa Marekani itaiondolea China vikwazo vya upande mmoja na kuandaa anga nzuri ya kibiashara kwa ajili ya makampuni ya Kichina. Hata kama kwa mtazamo wa Beijing, ziara ya Xi huko Marekani na mazungumzo kati yake na Biden lilikuwa jambo la kawaida, lakini viongozi wa Marekani wamefanya juu chini kuidhihirisha ziara hiyo kuwa tukio muhimu na kubwa sana katika uhusiano wa pande mbili, na bila shaka Wademokrati wanaongoza White House nchini Marekani pia wanajaribu kuitumia vibaya kisiasa ziara hiyo. Hii ni kwa sababu inaonekana kuwa Marekani ambayo inajiona kuwa dola kuu lenye nguvu duniani limeshindwa kuyapatia ufumbuzi matatizo mengi ya kimataifa. Aidha, kwa kupuuza nafasi ya China katika kusogeza mbele mipango ya kikanda na kimataifa ukiwemo mgogoro wa Ukraine, Marekani inahitaji kushirikiana na kuelewana na China kwa sababu nchi za Magharibi hususan Marekani zimenasa katika kinamasi cha mgogoro huo na hazina tena uwezo wa kuendeleza mgogoro wa Ukraine. Li Sushuan, mchambuzi wa masuala ya kisiasa, anazungumzia suala hilo kwa kusema Joe Biden ni kama mtu ambaye alihitajia pakubwa kukutana na Xi Jinping ili kujiondoa katika mkwamo huo. Na kwa msingi huo, duru za kisiasa zenye mfungamano na serikali ya Marekani na chama cha Demokrati ziliakisi pakubwa ziara ya rais wa China kabla ya baada ya kuelekea Marekani. Kabla na baada ya kuelekea Marekani. Duru hizo zimejaribu pakubwa kuionyesha ziara hiyo kuwa mafanikio na muhimu kwa Biden. Hii ni katika hali ambayo kwa mujibu wa ripoti mbalimbali katika mazungumzo hayo, rais wa China amemweleza Biden nukta muhimu kuhusu hisia za China katika uga wa kibiashara na kiuchumi na kusisitiza kuwa suala la Taiwan ni nukta muhimu kwa Beijing na kwamba Washington haipaswi kuihepa kwa kuzingatia hamu kuu ya Biden ya kutaka kukutana na kufanya naye mazungumzo. Wakati huo huo, baadhi ya wachambuzi wa mambo hawapingi kwamba Biden amedhihirisha msimamo huo katika fremu ya sera za Washington na kuamiliana na nyenendo za Beijing, kwa sababu hatua za karibuni za kijeshi na kisiasa za Marekani dhidi ya China zimeikasirisha nchi hiyo na hivyo kuzidisha mwanya kati ya Washington na Beijing. Kwa mtazamo wa Washington, kuendelea hali hii kunaweza kuzuia ushirikiano wa dunia na Beijing kwa ajili ya kutatua migogoro mbalimbali ya kikanda na kimataifa. Sushu Hiswan, mchambuzi wa masuala ya kimataifa, anasema kuhusiana na hilo kwamba China inafahamu vyema kuwa Washington haiheshimu wala kufungamana na ahadi na wajibu wake kuhusu China, bali zaidi inatekeleza hatua za kimaonyesho tu mkabala wa Beijing, ambapo lengo kuu ni kujaribu kuidhibiti China na maamuzi yake, katika hali ambayo China inadhihirisha kivitendo kuwa inafanya kazi kwa uhuru kabisa na katika fremu ya kulinda maslahi yake. Al kulhal, msimamo wa msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya China wa kulaani matamshi ya rais wa Marekani ambaye kwa mara nyingine tena amemtaja rais wa nchi hiyo kuwa dikteta unaonyesha kutobadilika msimamo wa Marekani kuhusu China, huku Marekani ikitambua China kuwa hasimu wake mkuu asiyeweza kudhibitiwa. Kwa msingi huo, haionekani kuwa licha ya taarifa zilizoenea kuhusu mazungumzo chanya na yaliyozaa matunda kati ya Biden na Xi, mazungumzo ya wawili hao hayana athari katika kubadili mwelekeo na hatua za Marekani mkabala wa China. Hii ni katika hali ambayo China inaendelea kusisitiza juu ya kuendelea na ushirikiano unaofungamana na ushindani wa Marekani. Kwa kuwa rais wa China ameelekea Marekani kwa lengo la kushiriki kwenye mkutano wa Asia Pacific Economic Cooperation APEC huko Francisco, inaonekana kuwa mazungumzo kati yake na Biden yalipangwa tokea awali. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Sasa hebu tutizame ukuaji wa uchumi wa dunia ambapo kwa sasa unaonekana ni dhaifu. Na kama uchumi wa dunia ukuaji wake inaonekana ni dhaifu, ina maana zile nchi kubwa zenye uchumi mkubwa G7 nazo pia zimeanza kupatwa na udhaifu. Kwa mantiki hiyo, nchi zinazoendelea zitakuwa dhaifu zaidi. Shirika la fedha la kimataifa IMF limesema kuwa ukuaji wa uchumi wa muda wa kati ni dhaifu kwa kiasi fulani. Mkurugenzi mkuu wa shirika la fedha la kimataifa Kristalina Georgieva amesema wakati uchumi wa dunia mwaka 2023 umeonyesha ustahimilivu, lakini ukuaji wa kimataifa unatarajiwa kuwa asilimia 3 kati ya kipindi cha 2023 na 2024, na ukuaji wa muda wa kati ni dhaifu kwa kiasi fulani. Amesema katika mkutano wa ushirikiano wa kiuchumi wa Asia na Pacific APEC kwamba tunaishi katika ulimwengu unaokumbwa na mishtuko. Mkurugenzi mtendaji wa shirika la fedha la kimataifa IMF ameongeza kuwa mgogoro kati ya utawala wa Kizayuni na Palestina ni miongoni mwa mambo yanayohatarisha uchumi wa dunia. Georgieva anasema utabiri wa ukuaji wa IMF unatokana na zaidi na uzalishaji mdogo unaoendelea, akiongeza kuwa mageuzi yanahitajika ili kuboresha na kudhibiti hatari zinazotokana na suala hilo. Ameongeza tafiti zinazotumia takwimu maalum zinaonyesha kuwa akili bandia zinaweza kuongeza ukuaji wa kila mwaka wa mahitaji ya kazi kwa asilimia 2 hadi 3. Suala hilo linafaa kupewa uzingatiaji muhimu kwa sababu inaleta mabadiliko katika soko la ajira na watu kupoteza kazi zao, na kuwa kama halitazingatiwa inavyopaswa itapelekea kuongeza mivutano ya kijamii. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Shukrani kwa Baba ya Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Asante.